إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وآله كما صليت على إبراهيم وآله، وبارك على محمد وآله كما باركت على إبراهيم وآله إنك حميد مجيد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين فوزا عظيما في الدنيا والآخرة. عباد الله, nakuhusieni kwanza kama inavyostahiki nami kuihusia nafsi yangu katika swala zima la kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani hakika kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo mafanikio yetu hapa duniani na kesho akhira. Ibadallah, hutuba yetu ya leo itakuwa ni mwendelezo wa hutuba ya Ijumaa iliyopita, nayo si nyingine al-istighna'u 'anin nasi, kujitosheleza na vilivyo vya watu na kuacha swala zima la kuombaomba. Ibadallah, hakika katika amali ambayo kwamba anaipenda sana Allah Subhanahu wa Ta'ala, mtu kutafuta au kuchuma chumo la halali. Ijapokuwa katika kuitafuta riziki hiyo anapata tabu, anapata shida, matatizo ndani yake, lakini ikiwa riziki ya halali, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala anampenda mja huyo. Kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, inna Allaha yuhibbu an yura abdahu ta'iban fi talabil halal, hakika ya Allah Subhanahu wa Ta'ala anampenda mja wake pale anapomuona amechoka katika kutafuta cha halali. Na miongoni mwa sababu ambazo kwamba au faida inayopatikana katika mtu kuchuma chumo la halali ni mtu kukubaliwa dua zake, kukubaliwa ibada zake. Kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam anatupigia mfano wa kijana mmoja, kijana ambaye kwamba ametembea kwa masafa marefu sana, yupo katika jangwa, njaa imemkaba, ashghatha aghbara, amejaa vumbi, yamuddu yadaihi ila sama, huku huyu kijana ananyanyua mikono yake anaelekeza mbinguni, huku anasema ya Rabbi, ya Rabbi, e Mola wangu, e Mola wangu. Wa mat'amuhu haramun, na hali ya kuwa chakula chake ni haramu. Wa masharabuhu haramun, na kinywaji chake ni haramun. Wa malbasuhu haramun, na kivazi chake vile vile ni haramu. Fa anna yustajabu lah. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam anauliza huyu mtu vipi ataweza kukubaliwa maombi yake? Kwa hivyo tunaona ya kwamba miongoni mwa sababu watu kuweza kukubaliwa dua zao ni kula chumo la halali, kutafuta riziki ya halali. Na kinyume chake ndio kama tunavyoona hapa, mtu kwanza hakubaliwi dua zake, lakini kesho ya kiyama ndio hasara zaidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yule ambaye kwamba amekulia katika makulio au kula yake au mwili wake ulikuwa unakubwa kwa kula ya haramu, basi Allah subhanahu wa ta'ala anamuingiza motoni mtu huyo bila ya kujali nani amemuingiza. Ibadallah, katika lililokuwa bora juu ya lililokuwa bora, yule ambaye kwamba ametafuta riziki ya halali, alafu baada ya kupata riziki hiyo akatoa Kile ambacho kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amemruzuku, kwani akifanya hivyo hasa katika hii miezi mitukufu, basi atakuwa amefanya bora zaidi yaliyokuwa bora. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema aliyadul ulya khairun min alyadi sufla, mkono ulio juu, yaani mkono unaotoa ni bora kuliko mkono ambao kwamba upo chini unaupokea. Na tujitahidi sana ndugu Waislamu, hasa katika hii miezi mitukufu tuwe tunatoa. Cha kustajabisha ndugu Waislamu, kwa hapa inabidi tulizungumze, kuna suala ambalo kwamba kila baada ya swala huwa linazungumzwa na kwa kweli linahuzunisha, ni mchango wa MAC. Huu unakaribia mwaka, kila siku ustazi analieleza hili swala la AC. Mimi nikilisikia huwa ninaumia, lakini tuwatizame makafiri walivyo, wakisikia kama kuna mchango kama hivi, hasa ile siku yao wanaokwenda kuswali siku ya Jumapili, wakisema kuna mchango, mchango haupungui milioni 5 kwa siku moja. Hebu tuulizane ndugu Waislamu, sose hapa tulivyojaa unatushinda huu mwaka mzima tunachangisha swala hili. Kwa hivyo ndugu Waislamu, tujitahidi kutoa, tutoeni hasa tukiambiwa tutoe katika hii miezi mitukufu, kwani Allah Subhanahu wa Ta'ala unapotoa ndipo unapofanya biashara pamoja naye. Allah anasema katika surati Saf, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, hal adullukum ala tijara, nikufahamisheni juu ya biashara, tunjikum min adhabin alim, biashara ambayo kwamba itakayokuokoeni na adhabu iumizayo. Jambo la kwanza Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema tu'minuna billahi wa rasulihi. Jambo la kwanza mumwamini Mwenyezi Mungu pamoja na mtume wake. Watujahiduna fi sabilillahi biamwalikum wa anfusikum, na mtoe katika, mpigane katika jihadi kwa nafsi zenu pamoja na mali zenu. Kwa hivyo ndugu Waislamu, tunaieleza haya maswala kwa wale wasiojua, tupo katika mwezi wa Rajab. Unapofanya jambo ambalo kwamba la kheri, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuzidishia kadri ya kile ambacho kwamba au kinafoja. Unapofanya jambo la kheri, Allah analifanya liwe bora kuliko miezi ya kawaida. Ibadallah, enyi waja Mwenyezi Mungu, laqad kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, alikuwa mtume rehma na amani zimshukie juu yake, yuswi ashabahu kathira, alikuwa anawapa usia sana masahaba zake, biadami suali nas, katika swala zima la kuacha kuwaomba watu. Wa lima yurithu sualu min adh-dhulla, kwa sababu swala zima la kuomba linamfanya mtu awe anadhalilika katika jamii. Wa fi tarkihi yaktasibuhu al-izza, na kuacha swala zima la kuomba, basi yule mtu unakuwa utukufu na heshima yake inazidi kupanda baina ya watu. Fa fi sahihi al-Muslim, basi katika sahihi al-Muslim, an Auf bin Malik al-Ashja'i, kutoka kwa Auf bin al-Ashja'i qala, anasema kunna inda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tulikuwa pamoja na mtume rehma na amani zimshukie juu yake, tisan au thamanian au saba, tulikuwa ni baina ya watu 9 au 8 au 7 katika watu wao. Faqala, akasema mtume rehma na amani zimshukie juu yake, ala tubayiuna Rasulallah, hivi hamumliki hapo, hivi hamumungi mkono mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake? Fabasatna aidiyana, wote wakapamoja wakanyoosha mikono yao, wakulna, na wakasema qad bayanaka ya Rasulallah, tunakulia kiapo, tunakuunga mkono ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie juu yake. Faqala fa'alamu nubayi'aka ya Rasulallah, basi tufahamishe kwa lipi unataka tukulie kiapo ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu ziwe juu yako. Faqala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ala an ta'budu llaha wala tushriku bihi shay'a, jambo la kwanza nataka munulie kiapo kwamba mumwabudu Mwenyezi Mungu wala msimshirikishe na kitu chochote. Tutambue ya kwamba inna shirka la dhulmun adhim, kwamba hakika ya shirki ni dhulma unayomfanyia Mwenyezi Mungu, dhulma iliyokuwa kubwa kabisa. Wa salawatul khamsi, jambo la pili ambalo kwamba nataka muniunge mkono ni katika kuswali swala tano.
Mtume sallallahu alaihi wasallam anaelezea, je, mnaonaje yule mtu ambaye kwamba nyumbani kwake pembezoni mwake kunapita mto, katika mto huo huyo mtu anakoga mara 5 kwa siku. Je, katika kiwiliwili chake kitabaki uchafu wa aina yoyote? Jibu ni kwamba hapana. Ikiwa unakoga mara 5 si rahisi katika mwili wako kama utabakiwa na nongo katika mwili wako. Jambo la jingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema watutiu. Jambo jingine nataka mimi munilie kiapo au muniunge mkono kwamba munitii. Man yutii rasula faqad ataa Allah, yule ambaye kwamba atakayemtii mtume ndiyo amemtii Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo mtume anawasisitiza masahaba zake wamtii yeye. Wa asarra kalimatin wa lam yarfa'u biha sautahu, na akalifanya neno likawa la siri wala hakunyanyua sauti yake, akasema wala tasalu nnasa shay'a, wala msimuombe mtu kitu chochote. Mtume sallallahu alaihi wasallam anawalisha kiapo masahaba zake kwamba wasimuombe mtu yoyote kitu chochote. Naam, kweli masahaba walimuelewa zaidi mtume kuliko hivi ambavyo kwamba tunavyomuelewa sisi. Yaani tukizielezea sifa za masahaba tutajiona baina yao na sisi tupo kama baina ya mbingu na ardhi. Ikawa imekuwa mtu kwa upande wetu sisi kawaida mtu kwenda kwa jirani kama kapungukiwa na chumvi ni kwenda kwa jirani akamuomba tu, jirani nigee chumvi. Lakini masahaba walikuwa hawafanyi hivyo, ile chumvi wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Moja kati ya masiku masahaba baada ya kumuelewa vizuri Mtume sallallahu alaihi wasallam, mmoja miongoni mwa sahaba alirudi nyumbani kwake akamueleza mke wake, je, hakuna chochote ambacho kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia? Mkewe akamwambia kama ulivyoondoka ndivyo kulivyo. Basi akamwambia hebu swali rakaa mbili na mimi nende msikitini nikaswali rakaa mbili, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala aturuzuku chochote miongoni mwa riziki zake. Yule sahaba alienda msikitini na mkewe akaswali nyumbani. Alivyorudi akamuuliza mkewe, je, kuna chochote ambacho kwamba tumejaliwa? Bado mume wangu, hali ipo vile vile. Sahaba akamwambia mkewe, swali tena raka mbili na mimi naenda kuswali tena raka mbili msikitini, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala aturuzuku miongoni mwa riziki zake. Na alivyorudi mara ya pili hali ilikuwa vile vile, akamwambia bado mambo hayajakuwa vizuri, yapo vile vile. Akasema Mtume wa Mwenyezi Mungu hasemi uongo, swali mke wangu mara ya tatu hii, mnyenyekee Allah subhanahu wa ta'ala aturuzuku chochote alichoturuzuku. Basi mumewe alivyokuwa anarudi nyumbani, anakanyaga kizingiti cha mlango, analiona. Zamani kulikuwa, sasa hivi kuna blender ambazo kwamba zinasaga nafaka, lakini zamani kulikuwa kuna mawe ambayo kwamba anaitwa kiwe. Hii haya inakuwa ni majiwe mawili ambapo kwamba kati panakuwa na duara, unatia nafaka, baadaye lile jiwe likizunguka zile nafaka zinakuwa zinasagika. Akaliona lile jiwe linazunguka peke yake, wao wenyewe wakashangaa, lakini akajua kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndio anaruzuku. Jiwe linazunguka na huku linatoa ngano. Wakaanza kujaza zile ngano katika mifuko, katika masufuria, katika sehemu mbalimbali katika nyumba, mpaka hakuna sehemu ya kuijaza ngano ile. Yule sahaba ubaya alokuja kufanya ni kwamba kenda kulifunua lile jiwe kutizama kitu gani ambacho kwamba kinatoa ngano namna hivi. Akaiona ngano moja ambayo kwamba ndiyo inayotoa ngano zile zote ambayo kwamba na jiwe huku linazunguka. Baada ya kulifungua tu lile jiwe, na jiwe likasimama, halikutoa tena ngano. Akamwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam kumuelezea hii habari. Mtume akasikitika, akamwambia, laiti ungeliacha lile jiwe lile lingelizunguka mpaka siku ya kiyama, lingelikuwa linatoa ngano, lakini umeenda kutizama nini Allah subhanahu wa ta'ala anakifanya pale, kwa hivyo ndio maana likasimama. Hivi ndivyo masahaba alivyokuwa. Yapo zaidi ya hayo ambayo kwamba alikuwa anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala anawafanikisha mambo yao. Waruwiya al-Imamu Ahmad wa Abu Daud wa Ibn Majah biisnadi sahih an Thuban radhiyallahu anhu, kutoka kwa Thauban radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, Kwamba hakika mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie juu yake amesema, man yataqabbal li biwahidatin ataqabbaluhu aljanna, yule ambaye kwamba atakayenikubalia mimi jambo moja, yani mtume anawaeleza masahaba zake, yoyote atakayenikubalia mimi jambo moja na mimi nitamkubalia au nitamdhamini kuwa amepata pepo. Faqala Thauban, akasema Thauban, ana ya Rasulallah, mimi hapa ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu na kuunga mkono. Faqala sallallahu alaihi wasallam, akasema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake, la tasalu nnasa shay'a, hili swala usimuombe mtu kitu chochote, hata uwe na shida gani usimuombe. Famtathala sahaba, wakapigia mfano masahaba, hadha al-amru ghayat al-imtithal, wakaupigia mfano zaidi ya vile ambavyo kwamba wameambiwa na mtume rehma na amani zimshukie juu yake. Faqala Auf radhiyallahu anhu, akasema Aufu radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, falaqad raaitu ba'd ulaika an-nafar, kwa hakika tulivyokuwa tunakwenda katika safari mbalimbali nilikuwa naiona baadhi ya misafara, yasqutu sautan ahadun fama yasaluhu ahadun yanawailihi, anamuona mmoja katika wale watu katika msafara anaweza akaangusha ile bakora ya kumpigia yule mnyama wake, hamwambii mtu yoyote amuokotee, bali anashuka katika mnyama wake na anaiokota mwenyewe, ijapokuwa wapo katika ule msafara wanaotembea kwa miguu. Wakana Thauban yaqau sautahu wa huwa rakibun, na alikuwa Thauban anaweza akaangusha bakora yake ile ya kumpigia ule mnyama wake. Fala yaqulu li ahadin nawalaihi, hamwambii mtu yoyote amuokotee, bali anashuka yeye mwenyewe akaiokota ile bakora yake. Hatta yanzila fayakhudhahu, mpaka anateremka na kuiokota. Wa an Abi Dharr radhiyallahu anhu, na kutoka kwa Abi Dharr radhi za Mwenyezi Mungu zimshukie juu yake, qala, amesema daani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aliniita siku moja mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie juu yake. Faqal, akasema hal laka ila bi'aka wa lakal janna, je, utaniunga mkono na wewe ni uweze kupata pepo? Faqultu na'am, fabasatu yadahu, akasema ndiyo, na akanyoosha mkono wake. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na akasema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie juu yake, wa huwa yushtaratun, naye anamsisitiza huyu Thauban ala alla tasalu nnasa shay'a, ya kwamba asimuombe mtu kitu chochote. Bal ashaddu min dhalik, bali zaidi ya hapo, fa inna sahaba, kwamba hakika masahaba na huu walikataza an suali hatta li a'mali salih, kuombaomba japokuwa katika mambo mema. Ruya ibn Abi Shayba anna Aba Huraira qala, imepokewa kwa Abi Shayba kutoka kwa Abi Huraira amesema, idha aradta aljihada, utakapotaka kwenda jihadi, fala tasalu nnasa shay'a, wala usimuombe mtu kitu chochote. Zamani watu walipokuwa wanakwenda jihadi, inamaanisha lazima upate nguo za kupigana, upanga, farasi. Kwa hivyo kama unakwenda kwenye jihadi, basi usimuombe mtu kitu chochote, ujiandae mwenyewe kwa ajili ya jihadi. Wala alhaji, japokuwa unataka kwenda hija, ushajiona huna uwezo, Mungu hajakujalia, usipite ukaombaomba mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akuwezeshe kwenda hija. Wa'azzu nnasa nafsan wa aghnamuhum billahi wal anbiya, na miongoni mwa nafsi zilizokuwa zimetukuka na ni bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, hum anbiyauhu jalla wa ala, pale ni manabii zake Allah subhanahu wa ta'ala. Falam yakunu yasaluna nnasa, mitume walikuwa hawamuombi mtu kitu chochote. Ruya ibn Abi Hatim, imepokelewa kwa Ibn Abi Hatim annahu lamma aradu an yulqu Ibrahimu fi nar, wakati makafiri walipokuwa wanataka kumtupa Nabii Ibrahimu katika moto, dhajjat ammatul khaliqatu ila Allah faqalu, wanyama wote, malaika, viumbe vyote walikuwa wanapiga mayowe kwa Allah subhanahu wa ta'ala wakisema, ya Rabbi, ewe Mwenyezi Mungu, khaliluka yulqa fi nari, Kipenzi chako, khalili wako anatupwa katika moto. Idhin lana falnatfi anhu, tupe idhini sisi tuweze tukamnusuru, tuweze tukamwokoe. Faqala jalla waala, Allah subhanahu wa ta'ala akasema, in istaana bikum fa'ainuhu wa in istaghatha bikum fa'aghithuhu, akitaka msaada wa aina yote basi mpeni Nabii Ibrahim, na akitaka maji mpeni. Wa illa fadauhu, kama kinyume cha hivyo hajasema kitu, muachieni, anajua wapi pa kukimbilia. Fala yasalu ahadun illa Allah. Nabii Ibrahim tunaona ya kwamba hakumuomba kiumbe chochote, malaika walikwenda, wadudu, wanyama, lakini hakumuomba mtu yoyote, bali alimuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Faqala subhana, Allah subhana akauambia moto, ya naru, e moto, kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, kuwa baridi, tena baridi yenyewe sio ya kuumiza, yenye amani juu ya Nabii Ibrahim. Allah subhanahu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuelezea, qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, anaendelea kutuelezea Mtume rahma na amani zimshukie juu yake, rahimallahu Yusuf. Mtume anasema amrehemu Mwenyezi Mungu ndugu ya kaka yangu Yusuf. Laula kalimatun, laiti ingelikuwa sio lile neno lake au sio yale maneno yake aliyosema, ma labitha fi sijni tula ma labitha, asingekaa kule jela kiasi ya kile ambacho kwamba kimuda ambao kwamba amekaa. Nabii Yusuf alisema nini? Kumwambia yule miongoni mwa wale ambao kwamba waliokoka kwenda kumsaidia mfalme, udhkurni inda rabbik, hebu nitaje, mtaje mfalme kwamba na mimi nipo jela. Hilo ndio kosa ambalo kwamba amelifanya Nabii Yusuf. Ai an su'aluhu ahadun min alkhalqi llah huwa alladhi atala fi makatha fi sijni. Yeye Nabii Yusuf alimuomba kiumbe ambaye kwamba ameumbwa na Allah, ndiyo muda wake wa kukaa jela umerefuka zaidi. Thumma ja'ala al-Hasan al-Basri, kisha kisa hichi anatuelezea Hasan al-Basri akawa yabki, analia, wayaqulu, anasema wa nahnu idha nazala bina amrun faza'na ila an-nas. Sisi tunapopatwa na matatizo, mtu anapata wahaka, anaenda kuwakimbilia watu na watu ili waweze kumsaidia, baada ya kumkimbilia Allah subhanahu wa ta'ala. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil Karim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najatat taibin. Tamassaku bil islami bil urwati al wuthqa wa alaykum bil jamaa fa inna yadullahi ma'al jamaa wa man shadda shadda fi an-nar. Wa'lamu ibadallah anna khayra al-kalami jalla wa anna khayra al-kalami kalamullahi jalla wa ala wa khayra al-hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fi an-nar. Thumma sallu wa sallimu ala man amarakum Allah bis-salati was-salami alayhi. Faqala jalla wa ala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik ala nabiyyina wa rasulina wa imamina wa qudwatina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa azwajihi ummahatil mu'minin. Allahumma warda an khulafa'il arba Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an baqi sahabatihi ya rabbal alamin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa dhil ash-shirka wal mushrikin wansur Allahumma man nasara ad-din. Allahumma abdim li hadhihi al-ummah أمة الإسلام أمرا يعز فيه أهل طاعتك ويعافي فيه عن أهل معصيتك ويؤمر فيه بالمعروف وينهى فيه عن المنكر يا سميع الدعاء. اللهم آمنا والمسلمين عامة في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم وفق إمامنا بتوفيقك وسدده بتسديدك وأصلح بطانتك يا رب العالمين.
اللهم اصرف عنا الغلاء والوباء والربا والزنا والزلازل والمحن وسوء الفتن ما ظهر منها وما بطن عن بلدنا هذا خاصة وعن سائر بلاد المسلمين عامة يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وللمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. عباد الله، أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. وأقم الصلاة.